Kwa hivyo nakukumbusha tu wakati tunazungumzia umuhimu wa wahusika, unasema mwandishi anaonyesha kitu gani au anaonyesha maudhui yepi, unazungumzia ploti, sifa zipi za wahusika wengine, na lazima udondoe mfano. Tukianza kuzungumzia umuhimu, tukiendelea vivyo hivyo, wakati tunazungumzia Sara, tunazungumzia Buju, utaona kuwa umuhimu ni ule ule, si ndio? Mfano ndio tofauti, si ni sawa? Lazima useme unaendeleza ploti, maudhui ambayo yanaonyeshwa au suala ambalo linaonyeshwa ni suala la uwajibikaji. Suala ni lipi? Ni maudhui yapi ambayo yanaangaziwa? Alafu sifa za wahusika wengine ambazo zinaonyeshwa ni zipi kupitia huyo mhusika. Haya, tuendelee. Tulikuwa kujenga masuala mbalimbali, si ndio? Kama ni wahusika wengine, masuala mbalimbali. Haya, tuendelee.
Baba yake anawadharau, anawapigia kelele na
Maudhui ambayo yanafanya nini? Umeanza mfano
anamtumiwa kuonyesha athari za
uhafidhina.
uhafidhina kwa mfano, imani
Uhafidhina ni nini? Tuanze hapo. Uhafidhina ni nini? Tulisema ni unaangalia tena, tuliangalia kabla hujakwenda, tulisema vizuri sana. Kutotaka mabadiliko. Hukuandika hapo ndio maana ukumbuki. Kutotaka mabadiliko. Soma kwa sauti.
zinazomwadhalisha mtoto wa kike zinamfanya jamii kutokubali Neema na wanuna wake. Inawasemea wazazi wake. Neema anashangaa kwa nini baba yao hakuwathamini. Baba yake anawadharau, anawapigia kelele na kuwashikia mkwaju. Bunju anamdhalilisha na anampigia kelele. Anamwambia kwamba yeye Neema hataki kuwa chini ya amri. Bunju anampapagasa dhiki ya
Kisaikolojia.
kisaikolojia kwa tabia yake isiyotabirika. Neema anaishi kuamua kuishi na dhiki ya hii na kwa sababu kama anavyosema ana jeshi la Bunju. Athari haya ni kwamba anapoteza ule ukakamavu wake wa awali. Afya yake inadhorofia, anakonda, hata baba yake anagundua kwamba amekonda.
Kwa hivyo hapo wakati tunaambiwa inaonyesha athari ya uhafidhina, ina maana kuwa anaonyesha matokeo ya kutotaka mabadiliko. Watu ambao hawataki mabadiliko wanataka mambo ya utamaduni, si ndio? Hawataki kugeuka na mambo. Kwanza matokeo yake ya kwanza pale ni tunaambiwa ni Neema babake anakosa kuwadhamini. Si babake anakosa kuwadhamini. Pili pale babake anawashikia mkwaju. Ina maana kuwa alikuwa anawapiga, si ni kuwachapa. Haya, tatu pale tunaambiwa kuwa Buju pia anamdhalilisha Neema, anamwambia hajakuwa chini ya amri kwa sababu yeye Buju hataki kubadilika. Pia Buju anasababishia Neema dhiki hizi za nini? Za kisaikolojia. Na anafanya asiwe na ule ujasiri. Ujasiri ni kule kutoogopa, si tumeambiwa kukakamavu. Yaani anakosa kuwa na ule na kutoogopa. Hakuwa anaogopa chochote hapo awali. Kwa hivyo haya ndio anamsababishia. Ametumiwa.
Ametumiwa kuonyesha mikinzano ya utamaduni. Usuli wake ambao ni tofauti na wa Bunju unapalilia zaidi mgogoro kati yao. Inatarajiwa kwamba kwa vile Neema ni kifungua mimba, Bunju ataelewa kwamba pana haja ya familia ya Neema kuja kwake kwa hifadhi. Bunju naye ni kitinda mimba, ana utamaduni nafsi ambao ni tofauti na wa Neema. Anaamini kwamba familia ni ya mume, mke na watoto. Hili linazua mshtuko kwa kila mmoja wao, ile culture shock ambayo inachochea zaidi kutoelewana kwao.
Kwa hivyo tamaduni zao zina mkinzano ni pale ambapo kuna kutoelewana. Hawaelewani kwa sababu ule utamaduni wao. Kwa sababu huyu Buju anasema kuwa mama mkwe hapaswi kulala pale. Naye Neema anaona inafaa hata Inafaa yeye mama mkwe kulala pale, na zaidi hata wacha hivyo, yeye Neema anaona, anaamini kuwa lazima yeye asaidie nini familia yao, lakini yeye Bunju anaona kuwa nini, si wakati wote pana haja, hakuna haja ya kusaidia familia kwa sababu tayari ana nini, ana familia yake. Haya, maudhui mengine ambayo yanaendelezwa na Neema.
Anaendeleza maudhui ya elimu. Amesoma hadi chuo kikuu, ana digrii mbili. Amewaelimisha wanuna wake. Anasisitiza umuhimu wa kuiangalia elimu kwa mtazamo mpana. Anamfunulia Bunju kwamba elimu si ya vitabu tu, elimu si alama. Elimu pia kuhusu ujifunzaji wa maadili kama vile adabu. Anashiriki shughuli za ujifunzaji na mwanawe Lemi.
Kilo,
Kupitia kwake, suala la maendeleo linashughulikiwa. Anamtanabaisha mama yake kwamba jamii nyingi zimeendelea, nao wamebaki hapo hapo. Anaonyesha kwamba kuvuna hakuji bila kujibidi kutazamia shughuli za uzalishaji wa mali. Anakashifu utegemezi na kuona kama kichocheo kikuu cha kubaki nyuma kimaendeleo. Anaangazia mahusiano mabaya ya kijamii kama vile chuki, kujibana, ugomvi na mivutano kama vyanzo vya kutoendelea. Anayasuta matumizi mabaya ya vileo ambayo ndiyo kiini cha kuvuta nyuma maendeleo. Kurasa 65.
tazama mama, soma hapo.
Tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea lakini sisi tunausindikiza tu. Tunasubiri uzalishe sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna lakini sisi hapa tupo pale pale. Kwenye hujuma na kuchimbana, kwenye ugomvi na mivutano, kwenye chuki na uhasama wa watoto, kwenye tembo na gumzo lisiloisha, penye uchimvi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha vya kutumiwa na ulimwengu mzima na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza.
Kwa hivyo hapa utasema kuwa Neema anaangazia suala la maendeleo au anaonyesha suala la maendeleo, si ni maudhui pia ya maendeleo. Halafu useme kuwa yeye anaonyesha kuwa matumizi mabaya ya vileo ndio anafanya maendeleo asifanye nini, yasitokee, si ndio? Au wao wenyewe wasiendelee. Hivyo tu unaweza kudondoa mfano mmoja, si mifano yote. Si umepewa mifano hapo tano, lakini unadondoa ule mmoja ambao unakumbuka, si ni sawa? Haya, tuendelee mwandishi.
Mwandishi ametumia kuonyesha athari hasi ya shughuli za kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Shughuli za kizazi zinadhoofisha ubora wa malezi. Kuwa nje kunamfanya Neema kutoshiriki kikamilifu katika malezi ya Lemi. Anaondoka mapema kabla ya mtoto kuamka na kurudi usiku wakati mtoto amelala. Hata Lemi anapojifunza stadi mpya, Neema hajui. Anakuja kuambiwa na Bella kwamba Lemi ni mwimbaji na mchezaji hodari. Shughuli za kizazi pia zinachangia kukuza zaidi mgogoro kati yake na Bunju. Bunju analalamika kwamba Neema amemwachia majukumu. Anasema kwamba yeye ndiye anamsaidia Lemi kufanya homework.
Kwa hivyo hapa unaambiwa mwandishi amemtumia Neema kuonyesha athari mbaya, hasi ni athari mbaya, athari mbaya za shughuli za kujiendeleza wakati unajiendeleza kiuchumi au kikazi. Kwa mfano yeye Neema yuko anaenda kazini wakati muda mrefu sana hadi hajui au shiriki katika malezi kikamilifu, kwa sababu hata mambo mengine wakati mwingine Lemi akirudi anampata amefanya nini? Amelala. Kwa hivyo hapo athari ambayo ni mbaya ni kwa sababu au si katika malezi ya mwanawe kikamilifu, au pia Shughuli hizi za kujiendeleza kiuchumi au yeye kujiendeleza zinasababisha yeye kukosana na Buju. Yaani ndio maana tunaambiwa kuna ule mgongoro, kutoelewana kwake na Buju, kwa sababu Buju analalamika kuwa Neema asaidii nani? Lemi hahusiki katika malezi. Yeye ndio wakati wote yeye anamsaidia nani homework? Lemi, si ndio? Kufanya homework. Haya,
Kupitia kwake, suala la
taasubi.
taasubi ya kiume linaangaziwa. Buju anamlalamikia kwamba yeye ndiye kichwa cha familia. Anamlalamikia kwamba kijana, kwamba serikali yake, kwamba haoni Buju ndiye mwanaume wa nyumbani, kwamba hata akikuwa chini ya maji. Ukurasa wa 49.
Hapo Buju wa kwanza ukurasa huu 49 bado ana uchungu hiyo hiyo moja.
Hauna kifaa tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huu ukomo. Unaanza kukulia. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi ugomvi hauzai. Mmeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Mmesahau kuwa nyinyi ni nyinyi ni vichwa na kwamba wewe ni shingo. Unaona.
Nimekata umbeleko, unasubiri siku ya siku. Kwa hivyo hapa taasubi ya kiume ni pale ambapo mwanaume anajiona ni bora zaidi kuliko mwanamke. Mwanaume au jinsia ya kiume inajiona ni bora zaidi kuliko jinsia ya kike. Na mwanaume anaweza kujiona ni bora zaidi, ataonyesha kuwa na taasubi ya kiume iwapo ataanza kumpiga mkewe. Si anaonyesha yeye ni bora? Au anaanza kumtusi. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa suala la taasubi la kiume linaangaziwa kupitia nani? Neema. Linaonyeshwa, kuangaziwa ni kuonyeshwa kupitia Neema. Na linaonyeshwa hapa kwa sababu Buju anamwambia kuwa yeye ni kichwa cha nini? Cha familia, yaani yeye ndiye mkubwa. Si anamwambia hivyo? Anamwambia naona unataka kuunda serikali yako, serikali yako hapo kwake. Kwa hivyo inaonyesha kuwa anajiona ni yeye mkubwa sana. Kwa hivyo hiyo ni taasubi ya kiume. Haya, anafunza maadili.
Anafunza maadili kama vile bidii, unyenyekevu na upendo. Anahimiza haja ya kufanya kazi ili kujitegemea. Pamoja na kisomo chake, amemheshimu mume wake, anahusiana vyema na wazazi wa mume wake. Anamsamehe baba yake. Anawapenda wazazi wa mume wake. Anamwambia Bunju kwamba isingekuwa wazazi wake Bunju asingempata.
Vizuri.
Masuala mengine ambayo Neema ametumiwa kuendeleza ni kama vile suala la jinsia, mabadiliko, maridhiano.
Na anawajenga wahusika wengine kupitia mazungumzo baina yake na wahusika au kupitia ayasemayo kuhusu wahusika. Anadokeza sifa zao. Kwa mfano, anadokeza sifa zifuatazo za Bunju: mwenye utu, mhafidhina, mwenye ubinafsi, mwenye tabia ya kulalamika, mwenye mtazamo finyu, mwenye tabia isiyotabirika, mbishi. Anadokeza sifa zifuatazo.
Wewe huoni umekamilisha?
Anadokeza sifa zifuatazo za Sara: mwenye bidii, mshauri mwema, mwenye mawazo makuu, mlezi mwema.
Sasa wakati hapa angalia vizuri.
Tumedondoa tu umuhimu wa Neema, hoja ngapi? Tano pekee, si ndio? Hayo mengine ni maelezo. Lakini wakati unadondoa mifano unaweza kuandika zaidi ya tano, kwa sababu si masuala tofauti tumeelezewa, si suala moja, si ndio? Badala ya kusema, unaweza kusema ameangazia maudhui ya elimu badala ya suala la elimu, si ndio? Au unaweza kuliita pia suala la elimu na unatoa nini? Mfano ni mmoja, si umepewa pale mifano mingi na mwandishi ili wewe ufanye nini? Uweze kujua, si ni sawa?